Najua ni mwezi wa sherehe, lakini hichi sio kipaimara. Unajua hii nyimbo ukisikia ni kama unapata feeling fulani kama uko kwenye sherehe. Na acha tu niwaambie asilimia 80 kama sio 90 ya sherehe za Wachaga, isipopigwa hii nyimbo ukumbi unafungwa. Na hii nyimbo inatumika kumuingiza baba wa bibi harusi. Akiwa na gubu kashakunywa konyagi ndogo. Tumuingize sasa baba wa bibi harusi. Sasa nyewe mnakuwa kama wageni waalikwa, si ndio? Wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Sasa namleta kwenu baba wa bibi harusi. Makofi tafadhali kwa familia ya Mzee Mroso. Hata step hawawezi, yani wamelewa. Anacheza ni kama vile anagubu na mtoto wake amefuga mbwa pamoja na yote, lakini usiku huo mtoto wake analala bila nguo na mtoto wa mtu mwingine. Yaani hamna lolote atafanya kwa cheti. Akitaka kupata ushauri anamwambia mzee, na cheti cha kulala naye bila nguo hichi, nani utafanya? Unajua harusi za Kichaga wakati nyimbo inapigwa ndo wanaingiaga na wazamiaji hapo hapo. Kwa sababu unajua Wachaga wengi unakuta kuna muda ukumbini hawajuani. Unakuta huyu ni wa Mzee Mroso, au utakuwa ni wa Kishirima ule. Lakini ngoja kama wewe huwezi kumuuliza mtu wewe ni nani. Wanapita wanaingia. Utasikia watu wengine wako pembeni wanadiscuss ya mambo ya ndoa, nani ameleta mambo ya ndoa, lakini unajua mambo padri anakuja anasema neno mpaka kifo kitutenganishe, mpaka kifo. Mpaka unakufa ndio unaachana na huyu mtu. Yesu, mimi ni kitu ni ngumu sana. Mpaka unakufa. Ina maana kama una mtu umeoana naye na anakoroma anakoromea hapo kwenye kisogo mpaka kifo. Unakula hiyo mambo mpaka unakufa. Yaani ili uachane na hiyo mpaka ufe. Yaani wewe ni mpaka ufe, upoteze uhai. Pingu za maisha. Mungu atusaidie. Na unajua kwa wanandoa, kwa watu mlio hapa mtakuwa mnaelewa. Kuna muda mnakuwa mnaendana ni kama mpaka hata harufu mnafanana. Ah, Shirima. Nimelipa umeme. Nimelipa umeme, hizi ni token. Lakini huwezi kuwasha AC. Unaelewa? Kuna muda kwenye ndoa mnaenda mpaka harufu zinafanana, mnakuwa mnanukia pamoja. Inafika mahali ndani mtu anajamba hujui ni nani. Nasema ni mimi ni maana mnakula majani ya kunde wote, mnakula marage wote, mnakula kisamvu wote, mnakula nini mwenyewe nini kinatoka ni kile kile. Originated mpaka kufa. Elewa neno mpaka kufa. Sisahau hiyo. Mnaweza mkawa mko kwenye kamati, mko tu kwenye kikao cha harusi, ukasikia mtu amejamba, unasema wife huyo. Hasa katika kumtetea unaambia ni mimi. Unafikiria mpaka unasikia. Na kwenye sherehe yoyote kuna muda ukifika utajua kabisa huu ni muda wa chakula. Mungu wangu, hii sijui itakuwa ni ada. Mmenisaidia, mmeniona kama ni yatima nini? Mbona kama mnanisaidia ni kama mtu ameshindwa maisha. Hainsi siachi hela. Nimetoka kumalizwa hela huko na hasira, Mungu awasaidie. Si unaelewa? Wakati wa sherehe yoyote ya Kichaga utajua kabisa huu ni muda wa chakula. Studio. Utajua tu. Na basi wageni walikwa, mabibi na mabwana, ni wakati wa kwenda kupata chakula cha jioni. Kama ilivyo kawaida tutaanza na meza ya maharusi. Watafuata wasimamizi, groommates, matron pamoja na maids tafadhali. Wanakamati watapita na kunyanyua meza moja baada ya nyingine tafadhali. Usinuke kabla, yani nakwambia usinuke kabla hatuja kunyanyua tafadhali. Hapo eti tafadhali.
Unaelewa? Alafu kama hiyo harusi ina hela, MC anakuwa kama anajiachia. Basi leo ni kata mti. We, kuna wakuu hapa, yatantoka maneno, umelipwa. Ufanye kazi ya compassion hapa. Hichi sio kituo cha watoto yatima. Watu wapo kazi, ni ujinga lakini ni kazi. Mashabiki wa Simba, mpe Simba. Mungu wangu, leo hii itatosha. Unaona, kama harusi ina hela, MC anajiachia, basi leo ni kata mti, panda mti, leo ni kula, kunywa na kujiachia. Lakini kama sasa ni harusi ambayo unakunywa nini kaka? Mbona kama ucho kitu unakunywa yani hakina ustaarabu. Tushukuru serikali kwa kukataza pombe ya makaratasi. Wameokoa vijana. Choma maini baba, mbingu inakusubiri. Peleka cheke cheke mbinguni. Mrudishie Bwana maini aliyochomeka. Unaelewa? Harusi ya watu ambao hawana hela, kwanza kamati haieleweki. Wanakuwa muda wote ni kama matrafiki. Yani kama wanataka kuzuia kitu. Kama umechukua nini wewe? Nani soda nani wewe? Yaani wanakuwa hawaeleweki, wanakuwa kama kuna kitu kinatakiwa kimya nini? Sasa harusi pledge 30,000, 70, 100. Sasa ndio MC ujichanganye useme leo wageni walikuwa ni kula, kunywa na kusaza. Anatoka shangazi Dotnata kukote pale alipo, anakunyang'anya mic. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, soda ni mbili mbili. Soda ni mbili mbili, jamani, bia ni moja moja. Shirimu umetoa bibi hata hivi. Meza yako haijanyanyua. Jamani, tuwe na ustaarabu, wengine watakosa. Asante MC. Usijichanganye. Usijichanganye. Shalom Pastor. Mungu akubariki sana. Lakini unajua mimi napenda mmekuja kama familia sasa. Mungu wangu. Umefurahia hicho kichekesho eh? Unafurahia vichekesho wewe na familia. Haya. Unanielewa? Mimi nampenda Mungu na sana yangu namtegemea Mungu. Amenifikisha hapa. Na Mungu anaabudiwa na madhehebu tofauti. Kuna walokole na kuna Wakatoliki. Lakini unajua Wakatoliki kwenye kusoma masomo hawanaga pressure eh? Wana masomo hayo matatu. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Mtakatifu Marko imeandikwa, anasoma pale, anamaliza, anasema hilo ndio somo la kwanza. Anakuja mwingine mwenyekiti wa jumuiya anasema somo la pili. Hawana haraka. Ibada itaisha, umekuja ibadani, tulia. Ibada inatoka katika Mtakatifu Luka, anasoma inaisha. Alafu tatu sasa anakuja padri mwenyewe Sterling. Mungu wangu. Umevaa hiyo ndo ya kujia kwenye vichekesho? Kwanza padri anaanza Injili iliyoandikwa na Marko. Sifa kwako. Tulia, ibada itaisha. Acha haraka. Masomo yote anasoma. Lakini walokole somo ni moja na hata alijamaliziwa. Unasikia Bwana Yesu asifiwe. Fungua katika kitabu cha Marko. Marko ngapi? Marko sura gani? Sura ya 15 inasema nini? Inasema nini? Alafu hivi inakuwaje? Unajua mda mtu anaongea tu kawaida, unakuta mtu kama pastor nyumbani kwa mfano, hey mama naomba niwekee chai. Lakini akifika kanisani, sema neno. Oh!
Itapike nyungu ya Roho Mtakatifu. Unasikia? Mathayo 10, Mathayo ngapi? Mimi napenda walokole, ila kuna muda walokole wana mambo mengi. Kuna muda wanatakiwa waombe na wafanye mambo mengine, Mungu akubariki. Oh, Yesu Kristo amekuokoa. Umetoa tatu ndugu yangu. Huna nywele hata moja. Ila matajiri ukienda saluni unaambia toa zote. Maskini sasa si weke hivi, si nini, ichonge hivi, si unatesa vinyozi. Mimi napenda walokole, kuna muda wanataka kuokoa muda, kuna muda anataka kuomba na afanye mambo mengine. Anaweza kaa anaomba raba shakata ya rama sakata raba shakata ya rabosa robo shakata ya rama sasa. Halo, naomba utoe maharage kwenye friji. Robo shata rama shakai rimo sata ya ra. Mungu atusaidie. Raka toka kwenye mchanga hapo robo sata ya ram. Yaani una balance, mambo ni mengi. Usiombe uende kwenye ibada ya Kikatoliki. Toke hapa kesho si ibadani. We unayechoma maini. Kesho asubuhi ukienda ibadani, ibada ya kwanza utateseka. Labda kama ukienda ibada ya kilokole hauwezi kulala. Drums yuko hapo, huwezi kulala. Walokole huwezi kulala, unasikia Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikueleze. Yaani ukitaka tu kulala, wewe sikiliza. Yaani utaamka utasikiliza ni nini mchungaji anasema. Unalala kanisa la kilokole. Hawanani ni mpela mpela, utasikiliza ni kitu gani wanasema. Lakini ukienda Katoliki na hangover, unaota. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, tunapata heshima na utukufu wote. Alafu kuna muda wanakuwa kama wanachapa. Kwa hiyo thank you Arusha, I love you.
MZEE Shayo, MZEE Shayo, show your love. Oh, give him a standing ovation. That guy said, oh, give him a standing ovation. There, give it. Oh, give him a standing ovation. What do you say to MZEE Shayo? What do you say? Igwe. What do you say? What do you say? What do you say again? What do you say